اللهم لا تفضحنا بين خلقك ولا تخزنا يوم القيامة. استر العورات وآمن الروعات. وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Kwa wale wenye kitabu cha Ahkaamul-Janaaiz, tunaendelea na ukurasa 156 katika nukta nambari 105 badili ya 108 kama ilivyo kwenye kitabu. Tukasema kwamba nambari zile ruka hizi katika uchapaji. Katika nukta hii darasa yake tuliifanya wiki iliyopita, lakini kwa bahati mbaya haikurekodika. Kwa hivyo inshallah nairejea tena kwanza, alafu baadaye tuendelea mbele. Wayajuzu aljulusu indahu, na inafaa kukaa mbele yake ilo kaburi, athnaa dafni, wakati maiti yanazikwa, biqasdi, kitako hicho kinakaliwa kwa makusudio, tadhkiri alhadhirina, makusudio ya kuwakumbusha waliohudhuria kwenye mazishi yale, bilmauti, jambo muhimu sana la mauti ambalo binadamu wengi wameghafilika nalo. Mtume alikuwa akisema mara kwa mara, akthiru min dhikri hazimi ladhati, fanyeni wingi wa kujikumbusha jambo lenye kuvunja utamu wa uhai, yani almaut. Kwa hivyo na yeye mwenyewe Mtume akawa anaonyesha kujikumbusha huko kwa vitendo, hususan ikitokezea ile sababu iliyokuwa muwafaka na makumbusho hayo, kama hapo mazikoni, kama hapo kaburini, Mtume huwa anaitumia fursa hiyo kwa kukumbusha jambo hilo, kuyakumbusha mauti wa ma baadahu, na yale ambayo yanakabili baada ya mauti. Jambo hilo li hadithi al-Barra ibn Azib, dalili yake ni kutokana na hadithi ya Barra ibn Azib radiyallahu anhu qal, amesema kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tulitoka sisi pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fi janazati rajulin, katika jeneza la mtu mmoja, min al-ansari, katika watu wa Madina. Tukaenda zetu na jeneza lile, fantahaina ila al-qabri, tukamalizikia kwenye kaburi ambalo tumelikuta, walamma yulhad, bado halijamalizwa kuchimbwa mwanandani. Basi badili ya kupoteza wakati pale watu kuwapa fursa ya kuzungumza mambo ya kidunia na kuondokana na yale mambo ambayo wako pale na ni muhimu sana kukumbuka mtu. Fajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, basi akakaa kitako mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mustaqbil alqibla, na kwa hapo alipokaa alikuwa ameelekea upande wa kibla. Wajalasna haulahu, na sisi tukakaa pambizoni mwake mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Tumekaa kitako, kitako ambacho wakaanna ala ruusina tairu, kama kwamba juu ya vichwa vyetu kuna ndege ametua na sisi tunataka kumkamata asiruke. Kwa hivyo kila mmoja hataki kutikisika, ndege yule kamkosa, namna tulivyokuwa tumekaa hapo. Wa fi yadihi, na katika mkono wake mjumbe wa Mwenyezi Mungu, audun, alikuwa nacho kijiti au kifimbo, yankutu fil ardhi, akawa anachocha chocha kwenye ardhi. Ni ishara ya kwamba alikuwa na jambo muhimu sana atakulizungumza hapo. Faja'ala yanzuru ila samaa, basi akawa mtume anaangalia juu, wayandhuru ila al-ardhi, na baadaye anaangalia kwenye ardhi. Waja'ala yarfa'u basarahu, akawa ananyanyua jicho lake, Wa yakhfadhuhu, na baadaye analiweka chini. Thalathan, amefanya hivyo bwana mtume kiasi mara tatu. Faqala, kauli yake ya mwanzo aliyoinua hapo baada ya kufanya mambo hayo, akasema kutuambia sisi, istaidhu billahi min adhabil qabri, takeni ulinzi kwa Mwenyezi Mungu, jilindeni kwa Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu ya kaburi. Akatamka hayo mtume marataini, kiasi mara mbili, au thalathan, au mara tatu. Thumma qala, kisha akasema kwa kuomba dua, akasema Allahumma inni a'udhu bika. Baada ya kuambia masahaba istaidhu billahi min adhabil qabri, na yeye mwenyewe mtume akasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika, hakika mimi najilinda kwako, min adhabil qabri, kutokana na adhabu ya kaburi. Katamka hayo mtume thalathan, mara tatu. Thumma qala, kisha akaendelea mtume kusema, akasema innal abda almu'min, hakika mja aliye mu'min. Anamuanza kumzungumza mja aliye mu'min. Idha kana fi inqita'in min ad-dunya, anapokuwa katika hali ya kukatikiwa na ulimwengu, yani katika sakarati al-maut, wa iqbalin min al-akhirah, na akawa katika kuikabili akhira, anakatikiwa na ulimwengu huku anakabili akhira, hali ya kutoka roho. Nazala ilaihi, huteremka kwake yeye, malaikatun, kikundi cha malaika, minas samai, wakitokea mbinguni. Malaika hawa wanakuja baidul wujuh, nyuso zao nyeupe zinang'ara. Wa kaanna wujuhahum ash-shamsu, kung'ara kwa nyuso zao imekuwa mfano wake kama kwamba nyuso zao ni jua. Huwezi kutizama kwa ghafla jinsi zinavyomulika. Maahum, pamoja na malaika hawa, kafanun, wamekuja na sanda yao maalum, min akfani aljanna, katika sanda za peponi. Huyo anatoka roho hapo ni mu'min. Malaika wanakuja na sanda maalum katika sanda za peponi. Wa hanutun, na manukato maalum, min hanutil janna, katika manukato ya peponi. Wanakuja zao malaika hawa, hatta yajlisu minhu, mpaka wanakaa kitako pahala kutokana na yule anatoka roho, madda albasari, umbali wake kiasi cha mtu kuona umbali wa jicho lake. Mathalan, amekuwa pahala kama kwenye bahari hivi au kwenye jangwa, hakuna mti wala hakuna nyumba, ikawa jicho lake linaona mpaka mwisho wa kuona. Malaika hawa wanakaa kwa mbali. Thumma yaji'u malakul mauti, kisha baadaye ndo anakuja huyo malaika wa mauti hasa, alayhi salam, juu yake amani ya Mwenyezi Mungu, malaika huyo na hao wengine wote vile vile. Akasema Albani, hadha huwa ismuhu, hili ndo jina lake malaika huyu, fil kitabi was sunna, tokea kwenye Qur'ani na kwenye sunna, hivi ndivyo anavyoitwa. Wa amma tasmiyatuhu, ama kumpanga jina malaika huyu biIsrail, kama wengi wanavyomwita Israili, famimma la asla lahu, anasema Albani ni katika mambo ambayo hayana msingi. Hakuna pahala pa kutegemea palipokuja waziwazi kwamba yeye jina lake ni Israil. Qur'ani na Sunna kila wakati inamtaja kwa jina Malakul Maut. Khilafan, hilo ndo jina lake Malakul Maut, kinyume na vile ambavyo lima huwa almashhuru, namna inavyojulikana mashuhuri wake kwa wengi, inda nasi, mbele ya watu. Wala'allahu, na anasema huenda jina hili Israil min alisrailiyati, ni katika mambo ya Mayahudi tu wamepachikawa wenyewe, lakini malaika huyu anajulikana kwa jina lake kwenye Qur'ani na kwenye Sunna, Malakul Maut. Basi thumma yaji'u malakul maut, kisha anakuja malaika wa mauti, hatta yajlisa inda ra'sihi fayaqul, Mpaka anakaa mbele ya kichwa cha yule ambaye anatakiwa kutolewa roho wakati ule, anakaa mbele ya kichwa chake. Fayaqul, na huwa anasema nayo nafsi ya mu'min, anatolewa roho ni mu'min, anasema kuiambia nafsi yake, ayatuha nafsu tayyiba, ewe nafsi iliyo nzuri. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, almutmainna, ya ayatuha nafsu almutmainna, ewe nafsi iliyotulizana. Ukhruji, toka nafsi wewe taratibu kabisa, ila maghfiratin, ukielekea kwenye msamaha, minallahi, utoka kwa Mwenyezi Mungu, wa ridwanin, na radhi zake nyingi sana. Misdaqan liqauli llahi tabaraka wa taala, wannashitati nashta. Hii ni kuthibitisha kwenye tamko la Mwenyezi Mungu walipokuja kuzungumza wakati wanapotolewa roho waumini, na naapa kwa malaika wanaotoa roho za waumini kwa taratibu, kwa upole, huku wanawabembeleza. Mbali ya kuiambia nafsi hii toka kuelekea kwenye maghfira ya Mola wako na ridhwani, basi vile vile kwenye Qur'ani imekuja habari hii vile vile, alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibina yaquluna salamun alaykum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, wale ambao wanafishwa na malaika kwa vizuri, alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibina, waumini hao, yaquluna, malaika wanawaambia waumini, salamun alaykum, wamekwenda kwa salama na amani, amani ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Wakati kutoka roho mu'min, hivyo ndivyo anavyokuwa yeye, anayaona hayo na salamu anaisikia hiyo, lakini inakuwa ni vigumu, itokezee bahati tu kuweza kutoa kauli kuambia watu duniani, lakini mara nyingi anakuwa yuko katika pahala pengine mtu kati yule pale. Salamun alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Udkhulul jannata, ingieni peponi, bima kuntum ta'maluna, kwa sababu ya yale mazuri ambayo nyinyi mkiyafanya. Japokuwa mambo yenyewe ni hafifu na udhaifu wa kibinadamu umetumika sana, lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu anasema bima kuntum ta'malun. Na katika aya nyingine, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale waliotangaza waziwazi sisi Mola wetu ni Allah, kisha wakasimamisha amri zake Mwenyezi Mungu. Ahadi ya Mwenyezi Mungu, tatanazzalu alaihimul malaika, watateremkiwa hawa na malaika tokea walipokuwa hai duniani mpaka wakati wa kutoka roho. Alla takhafu wala tahzanu, malaika waambie hapana hofu juu yenu na wala hamtahuzunika. Wa abshiru bil janna, na mnapewa bishara njema kwamba nyinyi mtaingia peponi. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, na mnabashiriwa pepo ambayo nyinyi mlikuwa pepo hiyo mkiahidiwa. Nahnu, sisi viumbe malaika, auliyaukum, ni walinzi wenu nyinyi, fil hayati dunya, tokea katika uhai wa dunia, wa fil akhirah, na katika akhira vile vile tutakuwa tena walinzi wenu. Walakum fiha, na huko mnakokwenda nyinyi mtapata ma tashtahi anfusukum, yale ambayo nafsi zenu zinayatamani. Walakum fiha ma tad'un, na huko mtapata kila mtachokiagizia. Nuzulan min ghafurir rahim, hiyo ni karamu rasmi ambayo imeandaliwa kutokana na yule mwenye kughafiria, mwenye kughafiri madhambi, mwenye kusamehe madhambi. Nuzulan min ghafur arrahim, mwenye rehema nyingi, mwenye kurehemu. Hii ni nafasi moja katika nafasi ngumu hata kwa mu'min kupambana nayo kwa hakika. Saa ya kutoka roho ni saa ambayo haitaki maskhara, ni saa ngumu, yamtaka mtu ajiandae vizuri kukabiliana nayo, awe na amali za kutosha. Hatta nafsu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nama ala firashi almaut, mbali ya mu'min wa kawaida, mpaka nafsi ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu alipolala katika tandiko la kuondoka duniani, alikuwa akipoteza fahamu kwa sababu ya sakarati almaut. Anapokuja juu huwa anasema maneno subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu, inna lilmauti la sakarat, hakika kwa ajili ya mauti kuna mvinyo maalum. Na pale kaburini anawaambia watu istaidhu billahi min adhabi alqabri. Baada ya kutoka roho kuna mambo mengine vile vile. Pale katika utokaji wa roho pana mambo magumu vile vile, hata kwa mu'min, hata kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema inna lilmauti lasakaratin wa yamsahu alwajha alsharifa bima'in baridin.
Na anaagizia, jamani, niteteni maji kidogo nijiburudishe. Anaupangusa uso wake mtukufu kwa maji baridi yaliyopoa. Joto la kutoka roho zito sana. Wakati ule ndio pahala pa mtihani. Tunapokea ya kwamba idha qala al-abdu la ilaha illa Allah, wakati ule ni muhimu sana mtu kutamkishwa, hasa na yule aliye mbele yake pale atamke la ilaha illa Allah. Ni wakati mzito kwake, si wakati wa kutoa makelele ya ovyo kwamba ndo anaumwa sana na kutaja mama yangu na nini na nini, hapana. Na yule aliye karibu yake pale kujitahidi mtu wake kumtamkisha kwa talqini hasa. Mtume katamka waziwazi, lakinu mautakum bila ilaha illa Allah, watamkisheni wale wanaotoka roho, mautakum alladhi yamutu, na yule ambaye anakufa wakati ule huitwa almauta. Watamkisheni wanaotoka roho watu wenu bila ilaha illa Allah, tamko la ilaha illa Allah. Fa inna man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, kwani yule ambaye atapata bahati ya kuwa neno lake la mwisho baada ya kutamka roho ikatoka, ikiwa amemalizikia maneno yake la ilaha illa Allah, ataingia peponi. Na si rahisi mtu kumalizikia tamko hilo abadan, lazima awe ameishi kwenye hiyo la ilaha illa Allah ndio atapata nafasi ya kuitamka. Idha qala al-abdu la ilaha illa Allah, anaposema mja maneno haya la ilaha illa Allah yenye maana ya kukanusha na kuthibitisha ndani yake. Kitu gani mja anakikanusha? Anakanusha kuwa hapana yoyote anayestahiki kuabudiwa kwa haki, kisha anathibitisha illa, isipokuwa anayestahiki kuabudiwa kwa haki Allah, ni Mwenyezi Mungu. Anaposema mja la ilaha illa Allah, hata kama si wakati wa kutoka roho, yuko tu mwenyewe hivi hivi, kisha maliza kusali katika miongoni mwa dhikri baada ya sala, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idha qala al-abdu la ilaha illa Allah sa'ida biha malakun min al-ardh, hupanda nalo tamko lile malaika kutokea ardhini ila samai, anaelekea mbinguni, anapeleka yeye malaika. Na njiani fayalqahu malakun, anakutana na malaika ambaye nazilun, ni mwenye kuteremka, minas samaa, huyo anatokea mbinguni. Wanakutana na anopanda na tamko lile la ilaha illallah, yani kutokea ardhini. Fayasaluhu, humuuliza min aina, mwenzangu watokea wapi wewe safari hii, mbona spidi kubwa namna kama hiyo? Fayaqulu almalaku as-sa'idu, anajibu malaika anaopanda na tamko la ilaha illa Allah lilmalaki, anamjibu malaika annazil, mwenye kushuka anaotoka ardhini, anaulizwa min aina, kutokea wapi mwenzangu? Anamjibu, anamwambia as-saadu bikalimati la ilaha illa Allah, mimi natokea ardhini na ninapanda na neno la la ilaha illa Allah min abdin qalaha, kutokana na mja amelisema neno hili sasa hivi punde, mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu nilichukue. Thumma yasalu almalaku as-sa'idu, kisha anauliza huyu malaika anaopanda mbinguni, anamuuliza almalaka an-nazil, malaika anaoteremka minas samai, akitokea mbinguni, wa anta ila aina, na wewe mwenzangu waelekea wapi hivi sasa? Fayaqulu almalaku annazilu, hapo atajibu malaika anoteremka, anzilu lahu, nateremka nalo na mimi neno hilo hilo, nimetumwa niteremke kwa neno hilo hilo alosema mja, bilbaraati minan nari, kwenda kuthibitisha kwamba yeye yuko mbali na moto, min qibali alwahid alqahari, nimetumwa hivyo na yule aliye mmoja mteza nguvu. Kalima la ilaha illa Allah. Na katika pahala panapohitajia sana tamko hilo, inda sakarati almauti, panahitajia sana. Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Kwa hivyo ya ayuha linsanu, kabla ya kuendelea na ahkamu janaiz, pahala hapa ilipokuwa ni pagumu mno, ewe mwanadamu, innaka kadihun, hivi uko hai duniani unahangaika sana mja. Hapa unakwenda mbio kutafuta riziki, hapa umejitahidi kufanya ibada, mara umefunga, mara umeswali, mara umetoa sadaka, mara umetoa zaka.
Innaka kadihun, wewe ni mwenye kujitahidi, lakini kaa ukijua juhudi yako kila ulifanyalo, ila rabbika kadhan, iko siku kwa Mola wako ndiyo stop, nanga itatia pale kwa Mola wako, famulaqihi, utakutana naye. Idha arada Allah, anapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yaqbidha abdahu, kuchukua roho ya mja wake, almu'min, mja huyo aliye mu'min, qala lilmalaikati, hukiambia kikundi cha malaika Mwenyezi Mungu, ambao malaika hawa wamehusika na kazi moja tu, lilmalaikati almauti, kikundi cha malaika wa mauti, kama tulivyoona katika Ahkaamul-Janaaiz, wanateremka wale kikundi chao, wanakaa mada albasari, na baadaye anakuja malakul mauti kufanya shughuli hiyo ya kutoa roho kwenye mwili wa binadamu. Akiwa mja ni mu'min, Mwenyezi Mungu huwaambia malaikatul mauti, inzilu ila abdi, teremkeni hivi sasa kwa mja wangu, kwa sababu yushiku an yastariha, hivi sasa nakurubia mja wangu kupumzika. Apumzike kutokana na nini? Min anai dunia, kutokana na mateso na tabu na mihangaiko ya kidunia aliyokuwa nayo mja wangu. Umaskini ukimpa tabu, mambo chungu nzima, mitihani, misukosuko. Hivi sasa teremkeni kwa mja wangu, kwa sababu umekurubia wakati wa kupumzika mja wangu sasa, min anai dunia, kutokana na shida za ulimwengu. Fatanzilu, kikundi cha malaika baada ya kupata amri hiyo, fatanzilu almalaikatu, huteremka malaika hawa, wa maaha almisku, pamoja na wao kuna miski, wa raihan, na manukato mengine mbalimbali. Fayadkhuluna alaika ya ibna adam, basi wanaingia juu yako malaika hawa, e mwanadamu. Yaqraunaka salam, watakutolea amani kama mja wenyewe ni mu'min mtekelezaji, watatoa amani kama aya tuliyosoma punde hivi katika sura nani, kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibina yaquluna salamun alaykum, katika sura Az-Zumar, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Basi wayakuluna laka, na kisha watakwambia hawa malaika, tifta dunya mashrikan wa maghriban, wewe mja umehangaika katika ulimwengu, mashariki umekwenda na magharibi umekwenda, umesafiri sana, nafasi hii ya sasa hivi ulionayo tunakuuliza mja. Na huyu ni mu'min, huyu ni mu'min, amefikiwa na kikundi cha malaika, anaambiwa fama alladhi ataita bihi fiha fi hadhihi saa ya ibn adam, ulipokaa duniani na ukenda mashariki na magharibi, ni kitu gani umekuja nacho ili kukusaidia katika saa hii ya kutolewa roho? Una chochote kile cha kukusaidia sasa hivi hapa? Kwa sababu ni wakati mgumu sana huko kwako, ni pahala panapo mtihani mkubwa sana mzito. Uzito wake, dhahaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallama liyauda rajulan maridan min al-ansari. Tutapata kuona uzito wake. Mtume kenda kumkagua mgonjwa mahututi, anatizamiwa wakati wowote ule kwa muda wiki nzima, hana kauli. Kenda kumkagua mgonjwa huyu ni katika watu Ansari. Falamma dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alayhi wajada malaka al-mauti, alipoingia kwa mgonjwa huyu mtume akamkuta malaika wa mauti waqifan, tayari kishasimama, inda raasihi, mbele ya kichwa chake, anasubiri amri ya Mwenyezi Mungu na saa na dakika na nukta zitimie, aitoe roho ya mu'min. Bwana mtume kwa utume wake alionao akamuona malakul mauti yuko pale chini ya mgonjwa. Faqala alhabibu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia malaika mauti, ya malakal mauti. Hivi ndio mtume anavyomuita malaika huyu, hamuiti kwa Israeli wala nini. Ya malakul mauti, ewe malaika wa mauti, kun bihi rafiqan, naomba natetea kwa huyu mfuasi wangu, kuwa kwake yeye mpole, rafiki, mambo yake yafanye taratibu. Fa innahu min ummati, kwani hakika yeye ni katika umati wangu. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, mtume amekuwa ni bora zaidi kushughulikia dhiki za Waislamu kuliko wao wenyewe. Anawaombea kwa malaika wa mauti, roho itolewe pole pole. Faqala lahu malakul maut, malaika wa mauti akamjibu mtume Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tib Nafsan, poa nafsi yako Muhammadi, wa qarri ainan, natulizana macho yako na moyo wako. Fa innani, kwani hakika mimi rafiqun bikulli almu'minina, mimi ni mpole na ni rafiki kwa kila wenye kuamini, mimi sina ugomvi nao. Ugomvi wangu mimi ninapokwenda kutoa roho za makafiri, ninapokwenda kutoa roho za maasi, ninapokwenda kutoa roho za wanafiki, ama mimi kwa hakika ninakuwa mkali mno. Walladhi ba'athaka bilhaqi, ili nikutulize Muhammad kwa huyu mfuasi wako, na hapa kwa yule ambaye kakupeleka duniani kwa jambo la haki. Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ma min yaumin, hakuna siku yoyote, yatluu fajruhu, inayochomoza fajiri yake, illa wa andhuru, isipokuwa mimi huwa naangalia nini? Fi wajhi kulli wahidin min ahli al-ardhi, katika uso wa kila mmoja katika watu ardhini, mimi kila wakati ninawaangalia. Khamsa maratin, mara tano. Hakuna siku ambayo inachomozewa na jua ila mimi naangalia uso wa kila aliye katika ardhi mara tano. Fil yaumi, katika siku moja. Walladhi ba'athaka bilhaqi, na kuwapia tena Muhammad kwa jambo la haki, kwa yule ambaye kakupeleka wewe kwa jambo la haki. Inni la a'rif, mimi sina wasiwasi na ninatoa roho, najua nimekuwa directed, nimepewa direction maalum na alama zangu maalum, najua ninafanya nini ili nikutulize Muhammad. Walladhi ba'athaka bilhaqi inni la a'rifu, mimi ninajua kila wahidin, namjua kila mmoja, min ahli al-ardhi, katika watu ardhini, akthara min ma'rifati ahadihim biwaladihi, tena ninamjua kwa vizuri zaidi kuliko mmoja yoyote anavyomtambua mwanawe aliyemzaa mwenyewe. Basi mimi nimempita, mimi ninawajua watu ardhini vilivyo, anaofanya ibada namjua mimi, na alama zangu maalum nimepewa katika uso wake, na kila siku mara tano huwa ninawaangalia watu. Limadha yanzuru malakul mauti ila kulli wahidin minna khamsa maratin, kwa nini malaika wa mauti amwangalie kila mmoja katika sisi mara tano? Jawabu, liannahu kullama nada almuadhinu, kwa sababu kila anapoadhini mwenye kuadhini, lisalati, kwa ajili ya sala ya fardhi, nadhara malakul mauti, huangalia malaika wa mauti, fi wajhi kulli wahidin, katika uso wa kila mmoja, na anaangalia maalum kwa kazi maalum. Hal dhahabta litusalli, adhana tayari, wakati wa kipindi ndio ngaliko bado haujamalizika. Je, mja wewe wito huu ushausikia? Hal dhahabta litusalli, umeshakwenda kusali? Mja akiswali basi malaika wa mauti humpongeza sana, hivyo ndio itakiwavyo na salama itakuwa upande wako. Lakini akigundua malaika wa mauti kuna kipindi kimepuuzwa, huwa anagombana naye sana yule mja, husema naye maneno makali sana, wewe tutakuja kupambana siku ya kutoka roho, wewe utaona chako. Mimi hatufahamiani na watu wasiosali. Ya ghafilan, basi ewe uliyeghafilika, wal mautu yatlubuka, na mauti inakutafuta wewe siku zote. Ya naiman, ewe uliyelala usingizi, hukulala lakini uko katika mghafala mkubwa. Wal mautu mil'u jufunik, na mauti yameshajaza kuanzia mboni za macho mpaka kwenye kope, yamejaa kwenye uso. Kama atatokezea mtu anaotambua baadhi ya mambo haya, akipewa kipaji na Mwenyezi Mungu, ataweza kutambua kwamba macho ya huyu sasa hayaangalii duniani, yanaangalia kwengine. Ameshabadilika mtu macho yake, watambuzi wa mambo hujua. Mgonjwa ukimtizama tu wanamjua sasa yuko katika tahayuri, ana tahayari, hakutizami akakuchanganyia macho, yuko katika kuona mambo mengine. Ameshakuwa anazungumza na watu wengine, anaonana na watu wengine. Leo kuna sahibu yangu mmoja alikuwa anakumbusha wakati alipopigwa na tumbo la kolera hili liloingia kwa nguvu hichi kipindi kilichopita, limkumba na kabahatika kupona. Basi anasema kwa hakika nilipopoteza fahamu baada ya kwenda kiasi mara tano hivi choo kikubwa na kutapika, kwa hakika nilihisi ya kwamba mwili wangu unang'ang'ana, maji nishayatoa mwilini, macho yangu kiasi ambacho yametisha, yameingia ndani, watu wa nyumbani wananiogopa kunigusa. Mimi nimepoteza fahamu, ananiambia, nikajishtukia niko hospitali baada ya drip za kutia kwa spidi mle usingizini mwangu katika kuzimia kwangu. Ananiambia kwa hakika niligundua wakati ule mtu lazima anabadilika. Nilikuwa nikizungumza na wazee wangu wa zamani washakufa wote, nikionana nao, Tunazungumza kabisa kabisa na maiti. Wakati nilipokuja juu nilishtuka sana kwamba mimi nilikuwa nikizungumza na maiti sasa hivi chungu nzima, na ninawajua fulani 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 fulani. Kwa hivyo macho huwa yanajazwa mauti kiasi ambacho mtu mwenye kumtizama akiwa na maarifa anajua tu mgonjwa wake yuko kwenye kuaga dunia. Shabadilika rangi, shakuwa vingine kabisa. Hata ukimwita akifumbua akikutizama, basi utayaona tu yale macho yake hayako katika dunia tena, yako pala pengine, sio macho yake ya kawaida. Kula yaumin khamsa maratin, kila siku mara tano. Yaarifuna malakul mauti, anatutambua sisi malaika wa mauti, tena kututambua kwenyewe akthara min ma'rifati ahadina liwaladihi, kwa zaidi kuliko mmoja wetu anavyomtambua mwanawe. Yakulu Allahu tabaraka wa taala. Kabla ya kuendelea na nataka nimsamehe madhambi yake, ni mu'min, simtoi mja duniani. Wa uhibbu an arhama, na nikawa nataka nimrehemu mja huyo, hatta uwafiyahu, mpaka kwanza nimlipe yeye, bikulli sayiatin kana amilaha, kwa kila ovu moja ambalo kalifanya yeye. Nimlipe nini? Nimlipe kwanza duniani hapa sukuman fi jasadihi, nimpe ugonjwa katika mwili wake ili iwe ni kifutio cha madhambi, au ikdaran fi rizqihi, au nimpe upungufu wa mapato yake, nimfanyie mtihani wa riziki, nimnyang'anye, awe anapata tabu katika maisha, ndani yake mle kwenye kustahamili mle anapata kifutio maalum cha madhambi. Au musibatan fi malihi au waladi, au nimpe msiba wowote katika mali yake, au msiba katika mwanawe au mtu wake aliyomhusu. Nikishamfanyia yote hayo, fa idha baqiyat lahu sayi'atun ba'da dhalika, likibakia kosa moja halikufutika kwa maradhi, halikufutika kwa misiba, halikufutika kwa lolote, liko bado zito sana kosa hilo, na halikutajwa makusudi ili mtu aogope makosa yote. Fa idha baqiyat lahu sayi'atun ba'da dhalika, linapobakia kwake yeye ovu moja baada ya hapo, shaddadtu alayhi sakaratul mauti, humfanyia uzito, humfanyia ugumu katika sakaratul mauti, pale nampa thawabu nyingi zaidi akistahimili, hatta yalqani, ili akutane na mimi, kayaumi waladatu ummuhu, kama siku aliyomzaa mama yake, mweupe safi ana kitu. Akaa akijua kwamba inapokuja ile tashdidi ya sakaratul mauti ni mtihani wake mwingine mtu anapewa. Hata mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema subhanallah, inna lilmauti la sakaratu. Wal Imam Malik ibn Anas indama nama ala firashi almauti kana bijiwarihi ibnuhu Abdullah, alikuwa pembezoni mwake mwanawe Abdullah, akikumbuka kauli ya Mtume. Kwa hivyo akimlakinia baba yake kauli ya la ilaha illa Allah, anamwambia baba, usemi kitu muda mrefu, sikusikii kusema dhikri yoyote, hebu sema la ilaha illa Allah, sitakusahau. Kwani maneno hayo alakiniwe tu, hata ukimuona alikuwa na ilmu gani, mcha Mungu gani, kwa wakati ule ni saa nzito kwake, wewe mtamkishe tu. Ukiona unapita muda mrefu kutamka kitu, mtamkishe tu mtu wako, ila atapokuwa kazimia, yuko taabani, utakadiria, usimtese sana, usimhangaishe, utakadiria kwamba huyu anaisikia, anaitamka moyoni mwake inshallah. Lakini kama anazungumza bado, ana nguvu zake bado, usimwachie kusema ovyo, mtamkishe. Mtume anasema laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Kwa hivyo mwanawe Ahmad ibn Muhammad, nani Malik ibn Anas, anamtamkisha baba yake, lakini baba yake alikuwa na maneno ya ajabu akitamka. Mwanawe kila akimwambia baba sema la ilaha illa Allah, yeye akijibu la, hapana, wabuda, na iwe mbali kabisa. Akipata tabu mtoto mtu kuona baba yake leo katika hali kama hii, pale penye mtihani, namwambia sema hivi, anasema iko mbali. Alipotulia, alipokuja akapata fahamu, akaagizia pale maji ya kunywa, nipeni hivi, nipeni hivi. Akamwambia baba, mbona ninapokuambia useme la ilaha illa Allah unanitisha, unasema la wa bu'da. Akamwambia mwanangu, aquluha, ninaisema ndani ya moyo, niko mbali mwenzio, niko mbali wakati ule ninaisema ndani ya moyo na kusikia na ninaitamka moyoni. Ile la wa bu'da nilikuwa sijibii kauli hiyo, lakini amekuja ifriti huyu, amekuja ibilisi, amekuja na gilasi yake ya maji nzuri mno pale, ananitikisa mimi, ananiudhi, ananambia nitakuonjesha, najua una kiu kubwa sana hivi sasa, Lakini ninavyotaka mimi, mut yahudiyan au nasraniyan au majusiyan, kufa ukiwa Myahudi, kufa ukiwa Mnasara, kufa ukiwa Mmajusi, basi mimi nitakupa kitu hichi. Mimi nikimwambia Ibilisi la, hilo ulipati kwangu, wa bu'da, na iwe mbali mno. Isitoshe, kabla ya kuendelea na safari hii tawil, haya mambo lazima mtu ayajue mapema. Wa bainama sahabiyun, hii ni habari ya mu'min tu tunaizungumza. Hao kina Malik ibn Anas waumini tu hao wamefikwa na hali kama hiyo, hao ni waumini. Wa bainama sahabiyun, na wakati sahaba mwingine naye vile vile min sahabati rasulillahi, katika masahaba wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa huwa fi sakarati almauti, akiwa katika sakarati almauti. Wa dhahaba ba'dhu ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakaondoka kikundi cha baadhi ya masahaba wa mtume, yahdhuruna sakarati mautihi, kuhudhuria sakarati ya mauti yake. Ni muhimu sana wakati ule wa sakarati mauti kuwepo mtu mwenye ilmu, kuwepo mtu mu'min, kuwepo mtu mwema chini ya ambaye anakufa, muhimu sana. Na hapatakiwi kabisa pale wakati kuwepo mtu ovyo ovyo mbele yake, mtu asiyekuwa na imani barabara, mtu aliyekuwa mushrik, mtu kajaa madhambi, haifai kuweko pale, atakuwa anamzidishia shakawa, hafahamu kitu, pengine aomboleze pale, pengine angue lio aliye pale, hayafai mambo yale wakati ule. Pale anatakiwa pale apewe tamko la la ilaha illallah na kuliwazwa kwa ugonjwa ule, kwa kuambiwa kwamba la ba'sa tahurun insha Allah, hapana ubaya wowote, usisikitike, usipate tabu, hichi ni kifutio chako cha madhambi apendapo Mwenyezi Mungu. Wal maradhu yaghfiru dhunub, maradhi anasamea madhambi, anapewa moyo, analiwazwa. Basi wamekwenda kikundi cha masahaba kumshuhudia mtu ambaye anatoka roho. Lakini sahabi, lakini huyo sahaba anayetoka roho, wa huwa yamutu, wakati anakufa, wayajudu bil anfasi al-akhira, na akiwa anavuta pumzi za mwisho, waqad aushaka, ameshakurubia hivi sasa, an yudraja, kuzongereshwa, fi akfani alqadari, katika zile sanda za kudura ya Mwenyezi Mungu ya mauti. Fashamsul umri, ikiwa umri wake mtu unapewa mfano wa jua tokea linapochomoza asubuhi na kwenda zake na kwenda zake mpaka katikati ya utosi, linapinda tena hilo mpaka linazama. Lile jua lile kwa hakika linafanya kuabiri mambo. Ukilistadi jua lile unazungumza na umri wako vile vile, unakwenda mfano wa jua vile vile, unachomoza mtoto mchanga kabisa ujiwezi, na jua ndio hivyo hivyo, halina mwangaza mkali, liko taratibu kabisa, halafu linapata kidogo kusimama simama, linakwenda tata. Ikifika saa 1 asubuhi liko namna nyingine, saa 2 liko vingine, saa 4 liko vingine, saa 5 oho, anakumta mtu kijasho, saa 6 ndo hapasemeki. Halafu baada ya muda saa 7 saa 8 linapungua kasi, linaanza kuregea regea. Saa 10 ndio wakati wa riadha tena, na watu kufanya matembezi, lakini hawakuthubutu kufanya riadha zao wakati wa saa 6 saa 7 hapa hapachezeki wala hapatembeleki. Lakini nyakati za asiri saa 11 jua limepungua nguvu, hilo limekuwa kizee taabani, halafu hilo linaelekea hivi. Ndivyo mwanadamu anavyokuwa. Kwa hivyo sahaba huyu wa shamsul umri, jua la umri wake, kad dakhalat fi majali alkusufi, limeshaingia katika nyanja za kupatwa, linaziba nuru lake sasa, umri wake unamalizika sasa. Washafaqul ahmaru, na yale mawingu mekundu baada ya jua kuzama kunabakia mawingu mekundu magharibi. Washafaqul ahmaru, na mawingu mekundu nayo, qad malaa, yameshajaza aliya alhaya, ukubwa wa haya, yanaona haya sana kubaki pale na mwangaza ule, kwa sababu giza linakuja kwa nguvu, basi imekuwa mawingu yale yako kwa muda mfupi tu. Ashamsu adhinatun, jua tayari limeshatoa indicator bilghurubi, kwamba linakuchwa sasa, binadamu anakufa sasa manake. Wasahabiyu, na sahaba huyu, wa huwa fi sakarati almauti, wakati yupo katika sakarati almauti, lakinahu qala thalatha kalimatin, lakini alitamka maneno matatu, lam yafhamha sahaba, hawakuyafahamu masahaba maneno hayo, ilikuwa ni mzigo mzito kwao. Wako pale wanamtamkisha shahada, yeye anatamka maneno matatu kwa sauti ya nguvu. Masahaba kuweza kuwagua kwao ilikuwa ni kitendawili kikubwa.
Itabidi wampate mtume, na kwa bahati nzuri mwenyewe bwana mtume yuhai akapelekewa mafumbo hayo, itabidi mtume mwenyewe ayagu. Wa adhanu al-isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Akasema sahaba huyo fi sakarati al-mauti, katika wakati wa kutoka roho kwenye sakarati al-maut, kwa sauti ya nguvu amesikilikana tamko la mwanzo baada ya kuja juu, anasema laitahu kana jadidan, yani yale iti kama ingelikuwa mpya. Hayo mambo walioko pale wana mambo gani haya? Anasema nini huyu? Eh bwana we, sema la ilaha illa Allah. Thumma akhadhathu sakra, baada ya kutamka tamko hili ukamchukua tena ulevi wa mauti, akalala tena kazimia. Halat ba'daha fikra, ikafunguka tena baada ya kitambo kidogo, fikra yake ikaja tena. Faqala, akaja na neno jingine akasema laitahu kana ba'idan, yala eti kama ingelikuwa mbali. Thumma akhadhathu sakra, kisha ukamchukua tena ulevi wa mauti. Aqabatha fikra, ikaja tena nyuma yake fikra nyingine, akazinukana tena. Thumma qala, kisha akasema kwa mara ya tatu, laitahu kana kamila, yala eti kama ingelikuwa kamili. Baada ya kumaliza maneno haya, thumma tabati ruhu ila Allah, kisha roho hiyo ikaenda zake kwa Mwenyezi Mungu pale pale. Waliokuwepo katika hadhara ile kwa hakika walipata tabu sana. Maneno waliotamka ni kwamba kitendawili kikubwa hawezi kufahamu. Laitahu kana jadidan, laitahu kana ba'idan, laitahu kana kamila. Ma huwa alladhi laitahu kana jadidan, nini maana yake hii kama ingelikuwa mbali au ingekuwa mpya? Wa ma huwa alladhi laitahu kana ba'idan, na nini maana ya kusema kwamba laiti ingelikuwa mbali? Wa ma huwa alladhi laitahu kana kamila, na ndo nini makusudio ya kusema kwamba laiti ingelikuwa kamili? Innaha shafaratun, hakika haya ni mafumbo. Thalathun, matatu mazito. La yaqdiru ala halliha, hawezi kuyafumbua mafumbo haya illa an-nabiyul ma'sum, isipokuwa awe ni mtume aliyehifadhiwa na Mwenyezi Mungu. La yaqwa ala halli hadhihi at-talasim thalatha, hakuna nguvu ya kupambanua mafumbo matatu haya illa nabiyu, isipokuwa awezaye ni mtume almuha ilaihi, anayefunuliwa kwake yeye siri, min qibali allami alghuyub, kutoka upande wa yule mjuzi wa siri zote. Warajaa alashabu, ikabidi warejee masahaba ila sayyidina wa ustadhina, kurejea kwa bwana wetu na mwalimu wetu mkuu Rasulillahi, mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa akhbaruhu, wakampa habari bima sami'u, kwa kitu gani wamekisikia kwa mwenzao. Faqala lahumul habibu, mtume akawajulisha akawaambia, atadruna madha qala, mnajua nini amesema mwenzenu? Wa madha yuridu an yakula, na nini anakusudia kusema kwambieni nyinyi? Walimadha qala, na kwa nini kasema hivyo? Qalu, wakajibu masahaba, ya Rasulallahi, Allahu wa rasuluhu a'lam, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio anajua hayo, sisi hatujui. Faqala lahum alhabibu almustafa, ndipo mtume akawaambia, inna hadha arrajula, hakika huyu mwenzenu huyu mliokwenda kumshuhudia kufa kwake, fi yawmin min alayam, katika siku miongoni mwa masiku ya kidunia, kana yamshi, alikuwa anakwenda, wa kana maahu thawbun, anatembea na alikuwa pamoja na yeye anayo nguo, lakini nguo hii ghairu jadidin, si mpya. Thawbun fihi ba'dhu albila, ni nguo ambayo ndani yake mna baadhi ya uchakavu kuukuu mno, inakaribia kwenda zake tena, pengine ukiigusa kwa nguvu, ukifua kwa nguvu, ukikamua itachanika. Lakini fawajada miskinan, njiani akamkuta maskini, yataasafu, anasikitika sana maskini yule, min shiddati albardi, kutokana na baridi kali inamtetemesha na nguo zake nyepesi. Faatahu thawbahu, huyu bwana akaona hii nguo nitampa yeye huyu ajizuilie na baridi hii. Falamma hadarathu alwafa, yalipomhudhuria mauti, raa qasran, aliliona jumba fi qusuri aljanna, ndani ya majumba ya peponi. Faqalat lahu, hapo ndipo aliposema Faqalat lahu almalaika, malaika walimwambia, hadha alqasru qasruka, jumba hili ni lako wewe, liannaka tasaddaqta dhata lailatin, kwa sababu wewe ulitoa sadaka usiku mmoja, ala miskinin, kumpa masikini, bithaubin, nguo ile, unakumbuka ile nguo ile. Faqala rajulu, alishtuka sana huyo mtu akasema, bithaub, kwa nguo yenyewe ndo ile ilikuwa siku mbili tatu, mimi nitaitupilia mbali. Qalu na'am, malaika wanamwambia ndiyo, kwa nguo ile. Qala, yule bwana akajibu wakati sakati mauti pale anajibizana nao malaika pale, akasema inna thauba kana balian, ile nguo ilikuwa imechakaa. Fama baluna law kana jadidan, ikiwa nguo ile mtu anapata hivi, nini hali yetu sisi kama laiti mtu ametoa kitu kizuri, kitu kipya? Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema kwenye Qur'ani, wala tayammamu alkhabitha minhu tunfikuna, usikusudie kibaya kibaya kwa kitu hicho kwa ndo unakitoa kumpa mtu. Walastum biakhidhihi, wala nyinyi hamko tayari kuchukua kitu hicho, illa an tughmidhu fihi, kama mtapewa kibaya kimechakaa mbovu mbaya, illa an tughmidhu fihi, utachukua lakini huku umekunja uso na pengine unamngojea mtu akupe mgongo tu, huwezi kukitupa mbele yake tu, aidha utampa mtu au kitupilie mbali. Utahisi kandharau mimi kiasi kama hichi ndio hichi inanipa mimi, nyinyi wenyewe hamtachukua. Jitahidi ukitoa sadaka yako, jambo lako la kheri, basi fanya wewe kwamba unampa Mwenyezi Mungu, humpi mtu. Kwa hivyo kwa kuwa unampelekea Mwenyezi Mungu, tayarisha, tunza tunza, fanya kwa heshima kamili. Bibi Aisha akimpa mtu kitu kama pesa vile au kitu, hukitia mpaka marashi manukato, watu wanamuuliza, mbona hivyo unatabika sana? Akaambia ehe, kwa sababu mimi simpi huyu, nampa Mwenyezi Mungu hichi kitu. Mwenyezi Mungu amesema, man dhalladhi yuqridu Allah, nani yuko tayari kummegea Mwenyezi Mungu kopesho akamkopesha? Kwa hivyo mimi ninampa Mwenyezi Mungu, anapokea huyu, lakini ninampa Mwenyezi Mungu. Napenda Mola wangu anipokelee kitu changu kizuri kabisa, kinanukia uzuri, safi sana, sikumhangaisha mtu, sikumpanga mtu foleni, memfuatia yeye mwenyewe mpaka kwake, wala hajui kanitapiga hodi wakati huo, kashtukia ghafla tu. Fama baluna law kana jadidan, nini hali yetu laiti kitu kile kilichotolewa kama ingekuwa ni kipya. Laitahu kana jadidan la shay'a yadhi'u, hakuna chochote ambacho kitapotea inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu abadan, hata utoe kitu gani Mwenyezi Mungu atakulipa. Idha kana hadha thawbu qadiman, itapokuwa hii nguo iliyotolewa ni kuukuu. Wa ma'a dhalika, na pamoja na hayo, iddakhara Allahu li, anasema yule bwana, Mwenyezi Mungu ameniwekea akiba mimi qasran fil janna, jumba kubwa peponi. Fama baluna law kana jadidan, nini hali yetu laitani kama nguo yenyewe itakuwa mpya. Inna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam yaqul, hakika mtume anasema, ittaqi nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto japo kwa kitu kidogo, kama kwa kuyatende hivi. Mpe mtu, huna kabisa, basi kwa moja yatende au nusu yake ikate, shiqqi tamra, nusu mpe mtu ili ujiokoe na moto wa Mwenyezi Mungu. Laitahu kana ba'idan, mtume akamwambia, na aliposema kwamba laiti iwe mbali, ma hadha ya habiballahi, ni maneno gani haya mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama, alisema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna hadha ar-rajula, hakika mtu huyu, kana mutawajjihan ila al-masjid, alikuwa yuko njiani anaelekea msikitini, kuja msikiti wangu Madina kuswali na mimi. Njiani fawajada abdan muq'adan, akamkuta mja wa Mwenyezi Mungu kiwete. Kiwete amekaa kitako, lianna birijlaihi shalalan, kwa sababu kwenye miguu yake kumepatikana stroke, hawezi kwenda. Qala lahu, akasema kiwete yule, khudhni, nichukue na mimi bwana, liusalli waraa rasulillah, napenda sala ya alfajiri hii nikasali nyuma ya mtume, inakuwa na ashrafu zaidi, ina thawabu kubwa zaidi, tafadhali nakuomba nichukue na mimi. Fahamalahu rajulu, yule bwana akambeba, ala dhahrihi, juu ya mgongo wake, wa dhahaba bihi ila almasjid, akaenda naye mpaka kwenye msikiti wa mtume, fasalla, akasali pale. Falamma hadarathu alwafa, basi alipomhudhuria mauti, raa qasran, akaliona jumba, min kusuri aljanna, katika majumba makubwa ya peponi. Faqalat lahu malaikatu almauti, wale malaika wa mauti wakati wanamtoa roho walisema kumwambia, inna hadha alqasra qasruka, hakika jumba hili ni lako wewe. Maana wakati ule ni wakati mgumu kiasi ambacho mtu vitendo vyake, amali zake zinakuja pale.
Television inafunguliwa pale, channel zote, tokea amezaliwa mpaka anabaleghe, kiwango cha kuandikiwa madhambi na thawabu. Sasa anaanza kuonyeshwa, unaingia hapa, watoka hapa, umesema hichi, umefanya hichi, hapa unakuiba, hapa umedhulumu, hapa unaua, unamuua mtu, na umejisifu umeua 12, mimi 12. Television itakuja wakati ule pale ndo mtu atapopiga mapindi kulia kushoto, kulia kushoto, hali ngumu. Mu'min atastarehe sana, lakini sakaratul mauti ataiona vile vile. Qala, yule bwana akauliza, kuwauliza malaika wa mauti, bi ayi amalin amiltuhu, lu, jumba kama hili kwa kazi gani nilofanya mimi, tendo gani jema hilo nilolifanya mimi? Qalu lahu, malaika atasema kumwambia yeye, liannaka hamalta muq'adan, kwa sababu wewe ulimchukua kiwete, liyusallia fil masjidi, ili ende akaswali jamaa msikitini. Faqala, akajibu yule bwana, lakini laqad kana almasjidu qariban, pahala penyewe palikuwa ni hapo na hapo tu, msikiti ulikuwa karibu na yeye, sikumchukua kwa pahala mbali, hapo na hapo ilikuwa. Laqad kana almasjidu qariban laitahu kana ba'idan, ndipo alipopiga kelele laitahu kana ba'idan, yalaiti kama ungelikuwa mbali mambo yangelikuwaje. Idha kana hadha almasjidu ala qurbihi, itapokuwa msikiti huu juu ya ukurbu wake uliovo, manahanillahu, amenipa Mwenyezi Mungu mimi bihi, kwa tendo hilo, kasran fil janna, fama baluna law kana ba'idan. Nini hali yetu sisi laitani kama mtu kahangaika na jambo kwa pahala pambali. Laitahu kana kamila. Neno lake la tatu alisema laiti kama ingelikuwa kamili. Mtume Mwenyezi Mungu anafasiri, anasema kwa hakika hii kamila raghifun, ni kipande cha mkate. Tasaddaqa ar-rajulu, alichokitoa sadaka bwana huyu, bijuz'in minhu, tena ni sehemu yake, si wote, kakata kipande, kampa ala jai'in, mwenye njaa, kamkuta taabani, akammegea kile. Wal afwahu aljai'u, wal afwahu aljai'atu, na vinywa vya wenye njaa, aula bisadaqati, vimekuwa ndo bora zaidi kupewa sadaka, min baiti llahi alharam, kuliko mtu kwenda kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu ya Kaaba. Hilo mtu aelewe. Kama mbele yake kuna watu wana njaa, basi kuizuia midomo yao ni bora zaidi kuliko kwenda Kaaba, hususan kwenda huko ikiwa ni katika mambo ya nawafil, bali hata kama ni fardhi, hata kama ni kwanza mara ya mwanzo, kuzuia kinywa cha mwenye njaa bora zaidi. Bas bwana huyu wakati alipokuwa katika sakati mauti, juz'un min raghifin, ni kipande kidogo cha mkate, tasaddaqa bihi rajulu, kakitoa sadaka mtu huyo, ala jai'in, kumpa mwenye njaa. Falamma hadaratu alwafa, yalipomhudhuria mauti, raa qasran thalithan, akaliona jumba la tatu, fi riyadhil janna, katika bustani ya peponi. Fasala, aliuliza, liman, jamani, jumba la nani hili? Qalu laka, malaika anamwambia na hii lako wewe vile vile. Qala bi ayi amalin, akasema kwa amali gani niliyoifanya? Qalu liannaka tasaddaqta dhata yawmin, kwa sababu wewe ulitoa sadaka siku moja, ala miskinin, kumpa masikini, bi baadhi raghifin, kwa baadhi ya mkate tu. Baadhi raghifin, aliuliza kwa mshangao yule bwana, kwa baadhi ya mkate ule tuliotoa. Qalu na'am, malaika anamwambia ndiyo. Qala, akajibu laitahu kana kamila. Hapo ndo sauti yake ilipokuja, yuko kwenye mazungumzo na malaika, kauli imekuja laitahu kana kamila, kwa nguvu imetoka nje juu sauti yake. Thalathu shafaratin, ni mafumbo matatu, halaha sayyidul kainati, ameyafumbua yule bwana wa ulimwengu. Laitahu kana jadidan, laita thawba kana jadidan, ya laiti nguo kama ingelikuwa mpya. Laitahu kana ba'idan, laita almasjida kana ba'idan, ya laiti msikiti ungelikuwa mbali. Laitahu kana kamilan, laita arraghifa kana kamilan, laiti mkate ule kama ungelikuwa kamili, yeye angepata vipi? Ibn Adam albirru la yabla, kaa ukijua mwanadamu kwamba wema hauozi maisha, peleka tu, tenda wema tu. Lakini upande huo huo ukijua upande mwingine, wadhambu la yunsa, na dhambi vile vile haisahauliwi. Wadayanu la yamut, na yule Mwenyezi Mungu mlipaji hafi, yupo milele. Kwa hivyo i'mal ma shi'ta, tenda unavyopenda, kama tadinu tudanu, na kama utavyotenda utalipwa. Wayaqulu aidan, na mtume akisema vile vile, kullu ibn adama khata'un, Kila mwanadamu ana tabia ya kimaumbile ya kukosea sana, lakini khairul khata'ina, wazuri wanaokosea ni wale ambao at-tawwabuna, wanaorejea haraka kwa Mola wao. Safari yetu ya kutolewa roho tutakuja kuendelea nayo inshallah, lakini hii introduction ilikuwa ni muhimu sana kuipata katika saa ile ya kutoka roho kwanza, kabla ya safari kupelekwa mbinguni roho. Hii ilikuwa mwanzo ipatikane hii, na ni muhimu kila muumini kujua hali hii, atapambana nayo. Lazima ajiweke tayari, asije kafadhaika. Pale pahala pana mfadhao mkubwa, mtu mpuuzi mpuuzi tu mwepesi mwepesi hivi atafadhaika sana, atababaika sana, na anaweza mtu mpaka imani yake kuitengua, anaweza mtu kufanya jambo baya, lakini kama atakuwa madhubuti, basi atakuwa madhubuti kweli. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar 'ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna ya rabbal alamin. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة برحمتك يا أرحم الراحمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ارزقنا الحلال ولو كان قليلا وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام ولو كان كثيرا إلى يوم أن نلقاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيتك، وأقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، وأقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا. لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. لا تجعل مصيبتنا في ديننا، لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى Allah على سيدنا Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.